Natangaza kuinuliwa tena. Rejesha huduma yake, mrejeshee huduma yake, mrejeshee huduma yake kwa jina la Yesu. Mrejeshee huduma yake, maana ni mtumishi wako, mrejeshee huduma yake kwa jina la Yesu. Namtenga na laana, namtenga na nguvu za giza, laana za mababu, laana za.
Mimi kwa jina naitwa Samiamu Saidi, ni mtu wa Kusini. Mimi nimekuja hapa madhabahuni, ilikuwa nimekuja kwa ajili ya mimi ni mjane, lakini pamoja na hivyo nilikuwa na matatizo makubwa sana, hata wenzangu kuwaelezea ilikuwa inashindikana. Mimi mwenyewe nilikuwa nilipokikaa nikikaa kitego tu, wakikaa wenzangu hivi mimi nakaa kwa pembeni, kwa sababu nikiangalia hali yangu ilikuwa sio nzuri. Hapa nilipo saa hizi naonekana kama yani ni binadamu kwa leo na kwa siku zote, na itaendelea kuwa binadamu.
Piga makofi kwa Yesu.
Mimi hapa nilikuwa na matatizo ya uvimbe takriban miaka 8. Nilikuwa na uvimbe ni mkubwa sana. Nilikuwa na matatizo haya ningali na mume wangu alikuwepo. Lakini sasa nilipokwenda kutaka kwenda kupelekesheniwa, mume wangu akafariki. Ikawa ni mtihani mkubwa. Kilichofanyika, mimi nimekaa mpaka nikaenda tena hospitali. Kwenda hospitali nikasema nirudie tena. Nilienda Muhimbili.
Ndio.
Nilipoenda Muhimbili wakaniambia 700,000 nipelesheniwe, kwa sababu nini? Uvimbe wangu ni mkubwa. Nilichoona vile nikasema afadhali nitoke kwanza niende hospitali ndogo ndogo. Nikaenda Kisarawe wakaniambia 600,000. Nikasema bado, ngoja nitoke. Nikaenda Amana wakaniambia nitoe 800,000. Basi mambo yale yakanishinda kwa sababu nilikuwa na hali yangu sio mzuri, nikaamua mimi kukaa tu. Wenzangu wakaniambia kusema haya, inabidi upite uende kwenye maombi. Mimi nikasema haya. Nikaenda, uweze ukasema kwamba maombi gani ulikoenda. Nimeenda kadiri ya mwaka mzima, nimeenda kuomba, lakini mafanikio sikuyaona. Nikaenda kwenye maombi mengine, makanisa haya haya. Nimeenda kuomba, nimeenda kuomba, nimeenda kuomba, ikanishinda. Nikaamua kukaa tu. Nikaenda hospitali tena Amana, wakaniambia, akasema unapokwenda tena utakuwa na matatizo mengine. Nikasema mimi sina hela, nitafanya nini? Nikasema kajitahidi mama. Nikaja tena. Nikajitahidi, nikajitahidi, lakini ikashindikana. Tamaki waliponiambia kusema itatokea hivi, ikatokea. Nikawa ninatoka usaha na damu kwenye sehemu za siri. Sasa mimi sikuhangaika sana, nikasema kwamba yale waliyoniambia yatatokea haya haya. Kwa vile mimi namuomba Mungu tu, kama nikifa basi, kwa sababu msaidizi mimi nini sina. Kilichofanyika mimi nimekaa, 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 nimekaa. Ningali na hali ile ile. Nateseka, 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 kitovu kimevimba kabisa, ukifanya hivi yani kinauma kama kinataka kupasuka. Lakini mimi sikukata tamaa. Watu wakaniambia nenda kwanza huku kuna wajane wanaendaenda. Nikasema haya, nikaondoka. Mama Kipingu aliniambia, maana siwezi nikamwacha. Nikaja kule, nikaja mara ya kwanza, mara ya pili, ikabidi tayari nikajiunga na wenzangu. Watu wenzangu nikawaambia, jamani, mimi nina matatizo, japo ninaniona hivi, sijui ninapendeza, sijui ninafanyaje, lakini mimi tatizo langu muda wote saa yote naweza nikadondoka, kwa sababu kulingana na hali yangu naona kama hii ni kansa imeshanijia. Akasema basi haya, tufanyeje, hatuna jinsi. Nikaja kwa mwalimu hapa, amekuja, nimekuja hapa, akaniambia, akasema wewe utapona. Nikasema sijui kama nitapona, lakini ndio kama hivyo dalili yangu mimi nipo hivi. Akasema omba tu Mungu atakusaidia. Kwa kweli nimejitahidi, nimekuja, nimekuja, nimekuja.
Na ndio labda tunapoendelea kusikiliza ushuhuda huu, kwa mara ya kwanza tulipoanza kuomba ulijisikiaje?
Kwa mara ya kwanza alinishika mkono Janeti. Aliponishika mkono akanishika na hapa, akaniambia toka kwa jina la Yesu, kama ukiwa nyoka toka, toka, toka. Ikabidi siku ile ninaona kama moto uliwaka tumboni humo. Nikamwambia moto unawaka. Akasema we hacha tu, kama unawaka moto acha hivyo hivyo. Na kweli nikakaa. Nilipokaa siku hiyo sasa wakaanza kongamano. Kongamano limefika, limeanza Alhamisi. Alhamisi nilikuja. Nilipokuja nikaombewa hapa. Nimeombewa, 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 naona nikadondoka.
Kuondoka kitu nakiona kitu kinafanya hivi, kinavuruga tumboni. Nikasema ah, hali ya kawaida tu hii. Niliporudi nyumbani naona hali inaendelea. Kongamano la pili nikaja, ilikuwa Ijumaa. Nimekuja Ijumaa, ikabidi nikaja kuombewa tena. Nimeombewa, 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 nimeombewa. Kwa kweli siku ile ndio ilikuwa tishio la amani. Sikuamini kwa kweli, nikasema hapana, mbona hii hali mbona inazidi tumbo linavuruga sana, alafu inakata kama kiwembe. Pale pale palipo kifanya nini panakata twi. Sasa huku kunazidi kumwagika, nikasema sasa huku sasa ni kifo. Siku ya tatu nilipokuja, nikaja siku ya Jumamosi. Jumamosi nimefika na kweli nikaja tukasherekea wote, tukala chakula, na hata kabla hatujaja chakula, maana tumekula chakula tumerudi. Tulipomaliza pale tukaja kuombewa huko. Tumekuja kuombewa nikaanguka tena. Wakaniombea kwa nguvu sana, wakaniombea kwa nguvu sana, wakaniombea kwa nguvu sana. Kwa kweli niliyoyaona mimi mwenyewe, shahidi Mwenyezi Mungu mwenyewe pamoja na Yesu.
Piga makofi kwa Yesu.
Nilipotoka pale nikaja kukaa pale na wenzangu, lakini sikuwaambia kusema ni kitu gani kile kilichonitokea. Nikaamua kuondoka kwenda nyumbani. Waliponiambia nyoka toka, basi kikabidi kitu kikatoka huku kikaja kama kinapasua huku. Nikasema sasa kitu gani hiki, mbona sikielewi? Basi naona kinavuruga, kinavuruga, kinavuruga. Nilipoona vile nikasema hapana, naona ni hali ya kawaida. Nikabidi nikaja kukaa. Nimekaa nikasema jamani, mimi mwenzenu naondoka. Maana nijisikia yani kama nijifungua hapa hapa. Maana kama ujauzito ungekuwa ningejifungulia hapa hapa. Nikabidi nimeondoka. Nimeondoka nimeenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani kwa sababu mimi nalala peke yangu, basi usiku sasa barakati likaanza. Maana naenda chooni narudi. Ninachokifanya sielewi. Kila ninapoenda chooni naona kitu kinachofanyika kieleweki. Naona vitu vile vinatoka miusaa, damu inatoka. Nikasema sasa jamani, mimi nikawaambia wa majirani au nini? Nikasema hapana, Mungu atanitendea. Nikalala nikasema sasa nichukue ndoo nijisaidie humu. Ikabidi mimi choo kikubwa sikipati wala kidogo sikipati. Naona madude yanatoka tu. Madude yote yanatoka. Madude yanatoka. Mwisho, yani kama nyinyi wanawake wenzangu, kama aliyezaa anajua kusema kuna kitu cha nyuma kinachotoka. Basi kilichonitoa mimi, naona kitu kimetoka tu kuu kwenye ndoo.
Haleluya. Hebu piga makofi kwa Yesu. Huyo ndiye Yesu tunayempenda, anayetenda miujiza. Na lakini leo nimeona kwa macho hata wanaodhihaki, wanaodharau. Nimekimbia huku na huku, mara niambie nunua maji, mafuta, yaani alikimbia sehemu nyingi sana. Siku Alhamisi iliyofuata hakuweza kushuhudia kwa kirefu, alilia sana. Kwa sababu alisema nimeanza kuteseka kabla mume wangu hajafariki. Napotafuta pesa 700,000 nazitoa wapi za mkupuo? Maana kila mahali naambiwa uvimbe wako ni mkubwa sana, tuwezi kukupasua kwa hela ndogo. Kwa hiyo furaha yake na machozi yake ni kwamba anasema nimeamini Yesu yupo. Simameni na mshangilie Bwana. Yesu yupo jamani. Sema Yesu yupo. Sema Yesu yupo. Hata leo atatenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Yesu tunayemtaka, anayetoa majibu na vilio vya watu. Na nipende kusema tu kwamba Yesu hachagui dini, hachagui dini kabisa. Na wakati tunaanza huduma hii ya Alhamisi, niliwaambia jamani, msiogope, njoni tumuone Mungu ana makusudi gani. Juzi ndio nikaanza kulia kitandani kwangu, nikasema sikujua kwamba timu ya wajane tulioanzisha, Mungu alikuwa anawatafuta watu baadhi,